Bwana, panaendelea kuchangamka huko mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya Young Africans. Shughuli si nyepesi kama unavyodhani, shughuli ni nzito kweli kweli. Hatimaye yule ambaye tulimpiga kama tetesi kama sio mwezi basi miezi miwili iliyopita, anaweza akatua muda wowote kuanzia sasa na kutambulishwa rasmi. Young Africans kwa sasa ni moto moto, ni balaa, ni balaa, hatari kweli kweli.
Young Africans
Kwa sasa ni moto, ni moto, ni moto, ni balaa, ni balaa, ni balaa.
ni balaa, ni balaa, ni balaa.
Mara tatu.
Wala mko vizuri ndugu zangu?
Ya, si tuko vizuri bwana.
Tupo vizuri, namshukuru Mungu.
Hatulalamiki, hatulalamiki.
Mko vizuri, uzima mko nao wa kutosha.
Yeah.
Ah, Mungu ni mwema.
Young Africans wanakwenda tena kufanya maajabu mengine.
Wanaenda kufanya balaa. Balaa.
Wanaenda kufanya balaa, balaa, ni
Ni moto.
Sawa.
moto, ni moto.
Ni moto.
Sawa.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda kuanza hapa studio, lakini kubwa zaidi Young Africans wanakwenda kutambulisha mchezaji muda wowote namba 10. Inasemekana bado hawajapata namba 10 ya uhakika. Sasa bwana Suleiman Fofana, Suleiman
4
Fana.
Fofana, hii ndiyo namba 10 ya wananchi kutokea pale Ivory Coast. Nipata uzuri eh? Na ni mchezaji ambaye anasifika kwa kasi, nguvu na maarifa makubwa kwelikweli, akicheza nyuma ya mshambuliaji, kwa maana akicheza kama namba 10 nyuma ya namba 9.
Yeah.
Sasa kwa hayo na mengine mengi, mwana michezo mwenzetu, popote pale ulipo, ungana nasi ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa na Bat Quality, kampuni bora ya Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tunakusafirishia popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 mpaka 15. Watu wapo wanauza bati tena kwa bei nafuu, lakini je, ni nzuri ama unataka ukanunue chujio uanze kutupigia kelele baada ya miaka miwili mitatu? Njoo kiwandani, bei yetu elekezi ni shilingi 22,000 tu kwa bati ya msauzi, kwa maana migongo midogo au migongo mipana, rangi unachagua mwenyewe, 22,000 bei ya kiwandani. Lakini ukitaka zile za bei chini zinapatikana kwenye viwanda vingine, kwetu hazipo. Ndio maana nakwambia njoo kiwandani ili sisi tukupatie kitu original, utambe na uenjoy. Huu mwaka wa 6 nauza mabati, ndio maana najiita muuza mabati namba 1 nchini Tanzania. Haraka iwezekanavyo nipigie simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044. Ukipiga niambie Cisco nahitaji bati, tunakusogezea mpaka sebuleni kwako. Bana, taarifa mpya, Suleiman Fofana anakuja pale Young Africans wanamuuza kijana Allan Okello Starboy. Mambo ni mazito kweli kweli haya. Young Africans wanataka namba 10 ya boli. Steven Mapunda Garincha.
Chambua.
Kutokana na taarifa hii, chambua.
Chambua. Du. Bana Mapunda.
Du, wale.
Anaondoka Allan Okello Starboy. Anauzwa, sio anaondoka labda anatemwa, maana kuondoka mwingine labda anatemwa nini? Kuna watu wamefika dau.
Ana taarifa yake huyo pia kutoka kwa kocha Manqoba.
Manqoba. Manqoba amesema huyu tumuuze tu.
Bado kwenye faili lake, kwenye faili lake yupo.
Kwenye faili lake, staili yake ya uchezaji ya kasi, alafu anaenjoy kukaa na mpira. Kwa hiyo watu wanapiga tik tak ya jenje press. Kwa hiyo katika watu ambao wamebariki wauzwe ni yeye. Kwa sababu engineer kuwa tayari, maana watu baadaye watakuja, wachezaji wazuri tunawauza.
Kocha kaulizwa vipi mali?
Lakini kwa mujibu wa kocha akasema huyu anaweza akaondoka. Alafu akaja Chuma Suleimane Fofana
Du. Hatari kweli kweli. Lakini Suleiman Fofana ni mashine, tuliipiga hapa zaidi ya mara mbili. Ni mashine ile
Ya, tumepiga
zaidi ya mara 4.
Katala.
zaidi ya mara 4.
Zaidi ya mara 4.
Yes.
Kwa sababu pia alikuwa na deal lake la kwenda Salzburg pia kumfuata Ibrahim Konate ambaye alikuwa yeye.
Okay. Konate.
Lakini baadaye likaja kufeli, tukaja tukawaambia deal limefeli, kwa hiyo tulimzungumza sana.
Sawa, swap deal, Young Africans watamuuza mchezaji Allan Okello Starboy ili nafasi yake iweze kuchukuliwa na Suleiman Fofana. Imekaaje kahaje na nini hasa ambacho nakiona? Steven Mapunda mwana wa Garincha, chambua.
Yeah, of course, ukiangalia Young Africans kwa sasa toka kuondoka kwa Ki Aziz, kumekuwa na msala mkubwa sana nyuma mshambuliaji kuweza kuleta matokeo. Kwa hiyo wamejaribu kuopti watu mbalimbali kukaa nyuma mshambuliaji mpaka mara ya mwisho wanakuja kumpata Allan Okello, at least kukaanza kuwa na utulivu.
Okay. Ndio.
Lakini unakuja kuona kwamba kuna baadhi ya maeneo Young Africans wanakuwa wanyonge zaidi. Na ukiangalia katika mechi ya kirafiki waliocheza dhidi ya timu kutokea pale Eagle kutokea pale nchini Kongo, umeona kabisa kwamba kuna maeneo ambayo Young Africans walikuwa wanapata wakati mgumu hususan katika eneo la pasi za mwisho, na mara nyingi sana Young Africans wanakuwa wanapata unafuu kama ikitokea Mudathiri kaamka kwenye ubora na Duke Oga Abuya wameamka kwenye ubora, zile pushing zao kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji katika eneo la juu kidogo inakuwa inaleta unafuu, lakini kama siku wanakuwa wapo katika siku mbaya, Young Africans wamekuwa na wakati mgumu zaidi. Yes, of course utasema mpira ni mchezo wa namba, nitakwambia ni kweli kabisa. Ukimwangalia Allan Okello amekuwa na namba nzuri sana ndani ya Young Africans, lakini ukimwangalia Suleiman Fofana, licha ya age aliyokuwa nayo, ni age ambayo unaona kabisa kwamba kwa Allan Okello anakuofa kuwa na age nzuri kuliko Suleiman Fofana, lakini unakuja kuona the way alivyo, ana uwezo wa kukimbia na mpira umbali mrefu Suleiman Fofana, dribbling kwa usahihi, lakini pia amekuwa na kasi ya hali ya juu ukimlinganisha na Allan Okello Starboy ambaye Naye pia ana dribble ya muda mrefu kwa umbali mrefu, lakini ukija kuangalia amekuwa ni left footer kwa maana ya kwamba mguu wake wenye madhara zaidi mguu wa kushoto peke yake, hana madhara sana katika mguu mwingine wa pili, ambao hii karakta yake inaweza ikafanana na Kia Azizi, ambaye Kia Azizi ukimleta katikati, ukimweka Suleiman Fofana, ukimweka pamoja na Allan Okello, unakuja kuona tofauti yao kwamba Kia Azizi ni slow but sure katika matukio, lakini ukija kumlinganisha na Suleiman Fofana pamoja na Allan Okello, wote wamekuwa katika high pacing na wapo quick kwenye kufanya maamuzi.
Alan Okello Starboy.
Kwa hiyo unakuja kuona kwa kumuondoa Allan Okello kumleta Suleiman Fofana, unaona kabisa kwamba mwalimu kuna kitu ambacho anakihitaji zaidi, kwamba nataka mpira wa kasi kuanzia nyuma hadi eneo la mbele kuwe na kasi zaidi, lakini pia nimpate namba 10 ambaye anaweza akawa anadanganyia kutokea pembeni, wakati mwingine anakuwa nyuma ya mshambuliaji. Nafikiri hiyo ndio imekuwa option nzuri sana ambayo Manqoba Mngqithi anahitaji zaidi.
Haya bwana, hivyo ndivyo ambavyo coach Manqoba anaendelea pia kuimarisha kikosi chake. Lakini vipi, je, ni sahihi kumtoa Allan Okello Starboy, kipenzi cha wananchi, alikomboa Yanga kweli kweli msimu uliotamatika, auzwe ili nafasi yake aje Suleiman Fofana ambaye wananchi hawajawahi kumwona akiwa uwanjani? Je, atawapa kile ambacho ilikuwa anawapa mwamba kweli kweli Allan Okello Starboy? Hapo nipo pabaya kweli kweli, lakini nisikie pia maoni yako ndugu yangu Yusuf Katalambula juu ya hili swala ambalo mimi kwa kweli nashindwa kuelewa.
Dili la Allan Okello Starboy kuondoka Young Africans, sidhani kama Young Africans wanastahili lawama kwa sababu kitu ambacho mimi nakijua kuhusiana na usajili wa Allan Okello kutoka Vipers ya Uganda kuja Young Africans ya nchini Tanzania, kuna makubaliano ambayo yaliingia na uongozi kwa sababu Allan Okello ni potential, ni mchezaji ambaye bado anauzika, lakini pia ni mchezaji ambaye amewahi kucheza nje ya bara la Afrika huko Arabuni amekuwa na kiwango bora sana. Katika vitu ambavyo alikubaliana ni kwamba kama litatokea dili la huyu mteja wake, basi anatakiwa kumwacha, na kwa wakati ule dirisha dogo Young Africans walikuwa na uhitaji wa mchezaji, kwa hiyo wakakubali. Uzuri ni kwamba mchezaji anakuja na anahusika kwenye timu ambayo ipo barani Ulaya nchini Uturuki. Kwa hiyo kama utamwachia mchezaji huyu, kwanza ataitangaza timu yenu pamoja na ligi kiujumla, lakini pia mtakuwa mmeingiza kiasi kikubwa cha pesa. Lakini tatu pia mchezaji mwenyewe pia mtakuwa mmempa thamani. Simba alifanya hivyo kwa Emmanuel Okwi, wakampeleka Denmark. Umeona mchezaji kama huyu ukimwacha akirudi anaona kabisa kwamba mmempa thamani, na ukiangalia aina ya uchezaji wake kwa Young Africans unaweza usione kuna vitu vingi ametofautiana na baadhi ya wachezaji waliopo. Kwanza huyu ni versatile player kwa maana eneo lake mama ni namba 10 nyuma ya striker, lakini ana uwezo wa kucheza kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza kushoto. Amezaliwa mwaka 2006, umri wa miaka 20, bado ni mdogo. Kwa hiyo Young Africans wakimsajili watakuwa pia bado wamemsajili mchezaji ambaye baadaye wanaweza wakafanya biashara, kwa sababu mpira pia ni biashara, sio tu kuchukua wachezaji na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi Steve Mapunda amemzungumza vizuri, ni mchezaji ambaye anasifika kwa kasi, lakini nguvu kwa maana kupiga mashuti ya mbali ni vitu ambavyo amekuwa navyo. Ana tofauti sana na Stefan Kiaziz. Alichomzidi ni experience, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye amezaliwa tu, amecheza ASEC Mimosas mpaka hivi leo, kwa hiyo hana rekodi kubwa. Pia amecheza timu ya Ivory Coast under 23. Ukiangalia experience tu ndio ambacho anakosa. Amecheza kwa msimu mmoja michuano ya CAF ambapo pia alicheza mechi nne na amefunga magoli mawili na kutoa assist moja. Kwa hiyo unaweza ukaona namba zake pia ni nzuri akiwa anatokea nyuma ya striker. Kwa hiyo kwangu mimi dili la Allan Okello kuondoka naamini alikuwepo ni makubaliano. Kama asingekuwa makubaliano, pengine labda angebaki, kwa sababu tunaijua Young Africans walizuia wachezaji wengi sana. Amezuiwa leo Djigui Diarra ambaye alikuwa anahitajika na timu nyingi, wamemzuia Clement Walidi Mzize ambaye pia alikuwa anahitajika na timu nyingi. Walifanya hivyo kwa Stefan Kiaziz mpaka baadaye akaamua wao kuondoka baada ya kuona amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Pia alifanya hivyo kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa dili hadi linakuja kutokea kulikuwa na makubaliano ambayo ameondoka. Kwa hiyo kwangu mimi pia kama ataondoka Allan Okello sioni kama itakuwa kuna sehemu itakuwa labda wanaenda kudrop, ingawaje pia usajili ni kamali, hatujui yeye Suleimane Fofana kama atakuja na kiwango ambacho ameondoka nacho ASEC Mimosas, lakini wapo wachezaji ambao wanaweza akacheza katika hilo eneo na bado wakaweka balance nzuri, kwa sababu hata Allan Okello wakati anakuja hakuwa na fomu nzuri kwa miezi miwili ya mwanzo ambayo ameanza mpaka baadaye akaja kuwaka. Kwa hiyo kwangu mimi tusubiri na tuone nini ambacho atakileta, lakini kwa ubora ni mchezaji bora sana ambaye atakuja kuwasaidia Young Africans licha ya kuwa anayeondoka pia ni bora, lakini zipo taarifa kutoka kwa kocha mwenyewe kwamba Allan Okello ana speed, yani anapata tabu kuendana na mfumo wake. Tumeona pia hata katika mechi ya kirafiki walivyocheza dhidi ya Eagle di Congo, tuliona pia Allan Okello hatukuona zile movement zake. Kwa hiyo kuna vitu fulani na miss kutoka katika mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo kile ambacho kinafanyika ni win-win situation kwa pande zote mbili. Young Africans atapata faida ya pesa, lakini Allan Okello atapata faida ya kugrow kwa maana kwenda sehemu kubwa zaidi ya sehemu ambayo yupo, lakini pia replace ambayo inakuja kwa maana Suleimani Fofana pia ni mchezaji mzuri ambaye ataongeza kitu katika kikosi cha Young Africans.
Ndiyo bwana Suleimani Fofana huyo ambaye anatajwa kuingia pale kwenye kikosi cha Yanga, alafu mwamba kweli kweli atauzwa. Allan Okello Starboy atauzwa wapi ama atatolewa kwa mkopo? Ilo mimi na wewe tunasubiri kuona, lakini hizi ni taarifa za uhakika kweli kweli kutokea kwangu Cisco, Yusuf Katalambula pamoja naye Steven Mapunda Garincha, na kwa pamoja tuna la ziada, tukwambie tu endelea kuwa nasi sako kwa bako, kwa sababu mazuri mengi yanaendelea kuja hapo hapo ulipo. Itosha kusema wailalika masalam.